This is Sponsor Podcast.
Kuna mchungaji mmoja jina lake limenitoka kidogo, niliona clip mkewe akisema siku moja sikuwa na gesi imeisha na nini, naifahamu vizuri historia. Kwa hiyo mume wake akapuliza, ikapatikana kwenye mtungi wa gesi. Nikaandika bana, na mimi nitafutieni huyu mchungaji, sababu naingia gharama kununua gesi mimi kwangu kwa matumizi ya nyumbani kwangu kila wiki mtungi 55,000 60 kupitia kampuni ya mzee wetu Rosta. Basi nikaandika, na bahati nzuri mimi nilikuwa labda mtu wa mwisho tena, mimi niliandika kwa heshima tu, nikawa naona mpaka mitungi ya gesi yani ika trend, wote ni mashahidi, my influencers, my content creators wa Instagram na wa Facebook, ikawa ndio trend ya. Akanichagua mie, akaenda akacomplain Meta. Inanisikitisha. Yaani mie katika watu wote wametunga mpaka mitungi ya gesi. Tukawaandikia watu wangu wa IT wakajaribu kuandikia na kutoa ufafanuzi, lakini bado hawajanirudishia. Naamini watarudisha, lakini inanifadhaisha hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Nyie mnajua watu ambao wameandika na kuposti wenye followers pengine wengi tunakaribiana, lakini kanichagua Haji Manara, adhabu ya kuwa maarufu na mashuhuri. Kwa hiyo kanitoa kikoa mie, lakini msijali, itarudi, itarudi. Wanaendelea watu wangu kufanya jitihada za kurudisha akaunti yangu. Vitu vya kawaida unajua, na lazima viongozi hususan wa dini, wa serikali, kiongozi wa taasisi uwe na tolerance. Mimi nimetukanwa wakati niko kwenye Simba, niko Yanga, na hata leo nitatukanwa kwa wapinzani wetu. Siwezi kuchukulia hiyo tena matusi ya nguoni, lakini sijawahi kuandika barua hata moja ya kushtaki Meta wala kokote kule. Kiongozi wa kiroho kwa jambo tena mlilolisema wenyewe, hutegemei kwa aone hapa. Kiongozi wa kiroho kazi yake ya kwanza ni kusamehe. Kama mimi sio kiongozi wa kiroho, natukanwa, nafedheheshwa, wakati mwingine utu wangu sijawahi kumshtaki mtu, sio Meta, polisi, yani kwani siwaoni? Sasa kiongozi kaamua kipindi hiki cha uchaguzi, kipindi hiki ambacho Yanga ilikuwa na jambo lake, kipindi hichi ambacho tulikuwa tunatakiwa tuombe kura, unajiuliza kuna nini? Afu wai Haji peke yake? Nyie mashahidi, watu wangapi wameposti hili? Wote karibu wa content creator wote, kama kuweka video ana mtungi wa gesi ataandika kitu. Lakini tutafanya nini? Namwachia Mungu na tunaacha Meta wafanye kazi yao. Mungu atawaongoza Meta, watarudishia akaunti yangu, wala si jambo ambalo sababu kwanza nani kazi, mimi sijawahi kulalamika, sijawahi kuliona kaburi au wodi ili bwana kaburi naliona liko Kinondoni au Kisutu, huyu marehemu kafa kwa sababu akaunti yake ya Instagram ili block. Au umeenda Muhimbili bwana mgonjwa anaumwa kwa sababu hamna mgonjwa huyo. Ni haki yangu, tutaiomba kwa jitihada kubwa, lakini hainipunguzii kwamba maisha yamekatika. Maisha yanaendelea.
This is Sponsor Podcast.